Jambo moja. Anasemaje? Sisi tulio hai kila siku tunafanyaje? Tunachukua kufa ili uzima wa kufanyaje? Kudhihirishwa ndani yetu. Hiyo ni Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 10 na wa 11 na Wakorintho wa kwanza 15:31. Unaweza kusoma hayo maandiko. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 10 na wa 11. Hapo Paulo anasemaje? Anasema sisi tulio hai kila siku tunachukua kufa ili uzima wa Kristo kudhihirishwa ndani yetu. Lakini kwenye hii Wakorintho wa kwanza 15:31 pale ninakufa kila siku. Na Paulo ndo anasema hivi, nifuateni mimi kama mimi ninavyofuata nani? Kristo. Hallelujah. So a man who has shown us the way, who has paved the way to follow Christ, to follow the pattern of Christ is Paul. Na huyo Paulo ambaye anasema yeye anamfuata Kristo kila siku, umfuate kama yeye anavyofuata Kristo, yeye anakuambia jambo moja kwamba yeye kila siku anakufa. So if you want to follow Christ, if you follow Paul, maana yake wewe mwenyewe lazima ni mtu ambaye unakufa kila siku. Haleluya. Na Paulo ndo tunaona amefanya mambo makubwa, ametenda mambo mengi. Paulo haujawahi msikia habari zake kwamba alikuwa anakufa kila siku wakati anaitwa Sauli. No, you have never heard that. Lakini baada ya kuwa ameitwa kwa neema ya Mungu, ameokolewa sasa, ameokoka. Nini kinatokea? Mtu huyu ndo anakuja anasemaje? Kila siku mimi ninachukua kufa. Na tunaona kupitia Paulo kuchukua kufa kila siku, kufa kila siku, nini kinatokea kwenye maisha yake? Amelidhihirisha kusudi la Mungu, na kudhihirisha kusudi la Mungu ndo tunasema sasa this man has lived. Hallelujah. Yani living is when you fulfill your purpose fully. Hallelujah. Myles Munroe aliwahi sema hivi, many answers, majibu mengi, masuluhisho mengi yapo makaburini. Kwa nini? Akasema hivi, many people they did not live. Watu wengi hawakuishi. Hallelujah. You must live up to the point you die empty. You have done all things which you were supposed to do. Hallelujah. Yaani kuishi ni pale ambapo unafanya vyote unavyopaswa kuvifanya mpaka siku ya kuondoka ya kufa inapofika. Hakuna kitu ambacho watu wanakudai. Hakuna kitu ambacho dunia inakudai. So dying to live is a very, very great principle to make you do what? To make you provide solutions, to make you give answers, to make you provide the solution to all problems which God created you to come and give solutions. Hallelujah. Kwa watu wote wanaokataa kufa, watu wote ambao hawafi kila siku ni watu ambao wanaongeza matatizo zaidi duniani, hawaleti masuluhisho duniani. Because when you have not died, you give your flesh an opportunity to be powerful. You give your soul an opportunity to be powerful. Na nini kinachotokea? Biblia inasema roho inatamani, mwili unatamani ukishindana na nini? Na roho. Hiyo ndio Wagalatia 5. Haleluya. Mwili unatamani ukishindana na nini? Na roho. Maana yake there is a battle. There is a wrestling between your flesh and your what? And your spirit. Haleluya. Ndio maana Paulo anasemaje? Vita vyetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya wafalme wa anga na nini. Lakini kuna yale ambayo sasa tukiangusha kila ngome inayojiinua kinyume na nini? Na fikra za Mungu. Do you know the greatest spiritual battle ambao watu wengi tunaipitia? Unajikuta tunasema sijisikii kuomba, sijisikii kusoma neno sasa hivi, sijisikii kujifunza, lakini unajisikia kuangalia Mungu. Unajisikia kuangalia Yanga Day nini kimetokea. Unajisikia kuangalia all those carnality things. Unajisikia kufanya. Lakini spiritual things hujisikii kufanya. That is what ni kushindana huko hapo katikati. Sasa ili uishi unapaswa ushinde huko kushindana. Haleluya. Kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Apostle Mike Oloko. Apostle Mike Oloko, nikiwa naendelea kujifunza na kumsikiliza miaka kadhaa iliyopita 2021 na kwenda huko nyuma. Siku moja wakati anafundisha alisema hivi, vita kubwa ambayo mtu yoyote anaweza kaishinda, a greatest battle which any man can win is the victory over his own flesh. Yaani vita kubwa, akasema hivi, unaweza ukateka majeshi yote na dunia zote, ila mwili usipoushinda wewe bado sio mshindi halisi. Unajua kwa nini? Nitafutie wa masoja wote wa majeshi wale wakuu waliokuwa na historia ya ubora na nini, Angalia kushindwa kwao kulisababishwa na nini? They failed to overcome the flesh. They failed to die. So what happened? Utakuta wengi walikamatwa na tamaa za mwili. Kwa hizo ndio sababu nyepesi. Hata Samson, the man who was called to become a savior. Unajua Samson alikuwa ameletwa kuwa mwokozi na mkombozi wa watu wake kwa Wafilisti. Haleluya. Lakini kitu moja ambacho kilimsababisha Samsoni kukwama kwenye kulitimiza kusudi lake kwa ubora ni nini? Alishindwa kufa. Alishindwa kuushinda mwili. He was a man with might, but he failed to overcome the flesh. Sasa kwenye Agano Jipya we have the principles. We have the ways. Haleluya. Tunapozungumzia hii kufa kikanuni kabisa, mmoja nisomee Yohana 12:24. Yohana 12:24. Marasuva ranasto pehedeba ranasto pehida suvaya antelegedeba. Ndio.
Yohana 12:24, neno la Mungu linasema, amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Amen.
Ikifa hutoa mazao mengi. Kwa ili ngano, yaani unajua hizi zote seeds, hizi nini ni mbegu, na sisi wenyewe tunasema tulizaliwa kwa mbegu isiyofanyaje, isiyoharibika. So ourselves we was born as a seed and we are a seed. So every seed, kama tu wewe umezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, wewe mwenyewe unakuwa ni mbegu pia, sawa sawa. Sasa hiyo mbegu na wewe, ili kuwa ni mbegu ambayo inazaa matunda, lazima ufanyaje? Lazima ife. Mbegu ni lazima ifanyaje? Ife. Ukichukua mbegu ya mhindi hapa, yeye ametolea mfano mbegu ya ngano, kwa sababu huku walikuwa wanalima sana ngano, kwa lazima watoe mfano ya relevance yake. Ukichukua karanga, ukichukua harage, ukichukua nini, ukipanda, nini kinachotokea? Lazima ife. Yaani maana yake kile kiganda cha nje kinafanyaje? Kinaoza, kinaharibika, alafu ndio kinaota kitu. Yaani have you ever thought about that principle? Umewahi fikiria kuhusiana na hilo jambo? Haleluya. Tuko pamoja watu wazuri wa Mungu. So the same applies. Haleluya. Sasa kwa Kigiriki kuna neno hapo kuhusiana na kufa. Sitalispell vizuri ila nataka tu nilitamke. It is so called aposnesco. Aposnesco. Aposnesco kwa Kigiriki sasa. Ila kwa maana yake sasa. Maana yake you must kill the outer shell so as the inner shell can make manifest. You must kill the outer shell so as the inner shell can make manifest. So what is your outer shell? Your flesh. Hallelujah. What is your inner shell? The spirit. Hallelujah. Tukiwa tunasoma kemia, chemistry, kulikuwa na nini? Atoms zile sijui, molecules sijui nini nini, zilikuwa zinakuwa vitu kama vingapi? Vitatu. Anybody who can paraphrase those things? Ehe, kulikuwa na nini? Mkemia. Proton, ehe, electron na nini? Neutron. Unaona? Kwa hiyo kulikuwa na vitu vitatu. Haleluya. Na ukiwa unaziunganisha zile sijui unaunganisha a certain atoms na nyingine, yani unapoziunganisha kuna vitu vilikuwa. Sasa haya ni mambo ya chemistry, tuachane nao. Turudi hapa, mimi I am a master in the matter of spirit. Sasa turudi hapa, kama mkemia unaweza ukaelewa hiyo balance, basi unaweza ukaelewa balance ya kwamba kunayo roho, kuna soul na kuna nini na kuna mwili. Tuko pamoja? Kuna roho ipo katikati, alafu unakuja hapo katikati kuna nafsi, alafu huku nje kuna nini? Kuna mwili. Haleluya! Na kunaye roho wa Mungu sasa ambaye anakuja kufanya partnership na nini? Na roho yako. So you must kill these other things, ili roho yako na roho ya Mungu vinapoambatana vilete nini? Vilete manifest, vilete madhihirisho. Are we together, people of God? So any believer, kama tulivyotangulia kuona pale, Yesu yeye mwenyewe, yani Jesus himself. Unajua aliye institute the principle of dying is Jesus himself. Tuko pamoja? Katika kitu ambacho mimi nilishangaa ni kitu kimoja. Siku yani mimi najiulizaga hivi watu wanajiulizaga kama mimi. Unajua Yesu alisema jambo moja, mimi nilikuja ili muwe na uzima. Ili tulisome kwa usahihi kabisa watu wasione tunazungumza mambo yetu. Yesu akasema mimi nilikuja ili muwe na uzima tena muwe nao tele. Do you understand the meaning of that scripture?
Mimi nilikuja ili muwe na nini? Na uzima, tena muwe nao tele. Nikawa najiuliza jambo moja. So you came so as you can have life and have it in abundance. So what did we have first? Yaani tulikuwa na nini hapo mwanzo? Ushaipata hiyo scripture? Mera suva anta lagadaba. Mera kaza nasko peheleba. Kuna mtu hata ameipata hiyo scripture? Lesuva paradaba. Haleluya. Yesu yeye mwenyewe anasema yeye ni njia ya nini? Ya kweli, haki na nini? Na uzima. Haleluya. Thank you Holy Spirit. Mero suva anta lagadaba. Sasa kitu ambacho mimi nilikuwa najiuliza wakati wote, kama Yesu anasema yeye alikuja ili tuwe na uzima tena tuwe nao tele, it means what? It means that out of Christ there is no life. Nje ya Kristo hakuna nini? Hakuna maisha. Kwa sababu kama yeye alikuja ili uwe na uzima. Tusome hilo andiko hapa.
Yohana 10:10.
Yohana 10:10.
Neno la Mungu linasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima,
Mimi nalikuja ili wawe na uzima, Kisha wawe nao tele.
kisha wawe nao tele.
Mwivi haji ila achinje na kuharibu. Lakini mimi nalikuja, ambaye ni Yesu anajizungumzia, ili wawe na uzima tena wawe nao tele. Ni watu gani? Jesus is trying to show a difference. Yeye alikuja. The reason of the coming of Christ is for the people to have life and have it in what? In abundance. Sasa kama alikuja ili tuwe na uzima, hapo kabla sisi tulikuwa na nini? Hilo ni swala ambalo mimi nilikuwa linanitatiza wakati wote. Kwamba kwa Yesu anataka kusemaje? Yaani kama sisi tulikuwa ni nini? Any person who is not born again. Unajua kama Yesu anasema yeye alikuja ili tuwe na uzima, tena tuwe nao tena. Do you understand the meaning of that? Yaani yeye alikuja ili uwe na uzima tena. Yaani ni kama hapo hata hauna uzima kabisa. Wewe sasa hapo ndio umekufa. Hallelujah. Tuko pamoja watu wazuri wa Mungu. Are we together, people of God? You don't have life. When you don't have Christ, you don't have life. Why? Because you are not doing what you are supposed to do. Life is when you fulfill your purpose. Is when you live in what? In God's pattern for your life. Hallelujah. Tukisema we want to define Apostle Reina's life. Hallelujah. Is when we see Reina is manifesting, is doing all things which he was supposed to do. Hallelujah. Yaani hatuwezi tukasema hivi, yaani tukitaka kuyaona maisha ya Oliver, ya mtu yeyote ambaye yuko hapo, ni lazima tuone udhihirisho wa yale ambaye alikusudiwa kuyafanya, wa yale ambaye ameumbiwa kuja kuyatenda. Hapa sasa tunasema sasa this man is living. Haleluya. Dunia ina namna yake ya kutafsiri. Haleluya. Umewahi sikia basi yule jamaa ana maisha yule? Unajua anakuwa anamaanisha nini? Yule mwamba ana nini? Ana maisha yule. Maana yake wanajaribu kucategorize. Ana success maybe kwenye issue ya fedha. Yeye ndiye vitu ame succeed kwenye hilo eneo. Wanasema yule mwamba ana nini? Ana maisha yule. Sasa rohoni, ili tuseme hivi, huyu mwamba huyu ana maisha huyu, ni pale ambapo cha kwanza katika yote unalitimiza kusudi ambalo Mungu amekuumbia. Wewe sasa una maisha. Because your success comes by you abiding with your purpose. Mafanikio ya mwamini yoyote yanakuja, yanaonekana, yanadhihirika anapokusudia kuambatana na kusudi. Yaani kama umeamua kumfuata Mungu na kuokoka, ni lazima ufanyaje? Lazima uhakikishe ya kwamba unaambatana na kusudi la Mungu, unalitimiza kusudi la Mungu, mafanikio yatakuwa na wewe. Kwa sababu mafanikio rohoni hatuyapi, na mafanikio nayo yazungumzia hapo ni hayo mengine sasa, finances matters and all other things. Haleluya. Kwa sababu Mungu ndiye anayesema mimi ni Mungu ninayekupa nguvu za kupata utajiri. Mimi ni Mungu ninayekufundisha upate nini? Faida. He is a God. Mungu ndiye anayezungumza hayo mambo. Haleluya. Sasa ili vitu hivyo vitokee, hivyo nafikiri Mungu anaweza toka kufundisha upate faida, akakupa nguvu za kupata utajiri. Wakati huo anajua ya kwamba huyu mjoli na huyu mtakatifu hajamasta kanuni ya kufa. Unajua kitakachotokea ni nini? Fedha utapata, utakuwa na utajiri.
Utajikuta umeingia huko, umekuwa mtu wa hovyo kabisa. Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja watu wazuri wa Mungu. So that's why kuna mtu unaweza ukawa unafunga na kuomba kwamba e Bwana, naomba nifungulie malango, nipe malango, nifungulie malango ya uchumi wangu Bwana, niinuke nifanikiwe sana. Mungu akikuzuma, akikuangalia, anaona huyu mwamba huyu kuna tamaa ya mwili inamsumbua sana. Kwa huyu nikimpa fedha, nini kitakachotokea kwenye maisha yake? Atazitumia hizi fedha kumultiply sasa na kuhalalisha matumizi ya tamaa zake. Kwa Mungu atakachokifanya, kwa sababu tu anakupenda, ili maombi yako pia somehow yasiwe wasted. Unaweza ukajikuta when you are doing those prayers, unajikuta ni kama unaimarika kwenye eneo la tabia. Hallelujah. You are being strengthened in the area of your character. Because one among the advantages of dying daily is you create, you establish, you equip, you strengthen your character to be like the characters of God. Yaani, kwa nini ufe ili uishi kila siku? Ni ili uwe na tabia na sifa kama za Mungu. Tuko pamoja watu wazuri wa Mungu. Are we together, people of God? Kwa hiyo ni kitu cha msingi sana. Every believer, you must die to live. Hallelujah. Niliwatajia maeneo ya kufa, si ndio hivyo? Lazima ufe kwenye eneo gani? Eneo la mwili. Haleluya. Maeneo ya kufa tunasema eneo la nini? La mwili, lakini pia eneo la mawazo. Ni vitu viwili unapopaswa kufa. Unapaswa kufa katika mwili, lakini pia unapaswa kufa katika nini? Katika eneo la nini? La mawazo. Haleluya. Tuko pamoja watu wazuri wa Mungu. Hayo ni maeneo kadhaa mawili ambayo ya msingi unapaswa kufa. Maso pehede baya. Mmoja nisomee Zaburi 119 mstari wa 10. Rasto pehede baya. Mantelero suva antelegede baya. Ramoso perede suva antelida bos. Lera suva antelegede baya. Zaburi 119 mstari wa ngapi? Wa 10. Ndio anasemaje?
Kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako.
Mstari unaofuata.
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije. Kwa Kiingereza anasemaje? In what? Hiyo anasemaje?
Hiyo Zaburi 119 mstari wa 11, King James Version inasema, "Thy word have I had in my heart, that I might not sin against thee."
Haleluya. Moyoni mwangu nimefanyaje? Nimeliweka neno lako nisije nikakufanyaje? Nikakutenda dhambi. Haleluya. Nimesema maeneo ya msingi ambayo tunapaswa kufa ni eneo gani? Eneo la mwili na eneo la nini? La nafsi. Hayo mawili. Kwenye nafsi unakufa nini? Mawazo. Haleluya. Tuko pamoja watu wazuri wa Mungu. Unakufaje sasa kwenye mawazo? Ndio ninachotaka nikielezee. How do you kill? Ye mawazo yako na yauaje au unakufaje kwenye eneo la mawazo? Tuko pamoja watu wazuri wa Mungu. Ngoja nikuonyeshe jambo hili. Mtu ili awe anafikiria kuhusu labda zinaa aina fulani fulani, categories za wanawake, mwanamke mnene, mwanamke mwembamba, mwanamke sijui wa saizi ya kati, lazima kuwe kuna kitu kimetokea. Hicho kitu ni nini? Kuna kitu aliona au kuna kitu alisikia, kwa sababu you cannot just start to see something that is not there. Yaani lazima kuwe na reason, sawa sawa. Yaani lazima awe aidha ameona au amesoma makala fulani mtandaoni au amefuatilia mahali fulani. Kwa sababu hiyo sasa hicho kitu kiliingia, mawazo hayo yalifanyaje? Yaliingia. Baada ya kuwa yameingia, yakija ndo utakayoanza kuyaprocess. Haleluya. Sasa unakufaje kwenye eneo lako la mawazo? Is when you bring the mind of God in your mind. Ndio maana neno la Mungu linasema iweni na nia ile ile ambayo ilikuwa ndani ya Kristo. So when you have the mind of Christ, unafikiri Kristo alikuwa na muda wa kuwaza kwamba mwanamke mnene, mwanamke mwembamba, sijui bia ina ladha gani? Christ hakuwa na huo muda. Yaani si najaribu kukuonyesha. Haleluya. Vijana msijifanye mnamuelewi. Sasa hii ndio life sasa tunayoizungumzia.
Haleluya. Kwa sababu tunapoishi huku duniani, sawa? Ndio maana wewe usikae barazani kwa wenye mizaha. Unaweza ukashangaa, mimi nakumbuka kuna siku moja nilikuwa natembea zangu naenda chuoni. Sawa sawa, naenda zangu chuo vizuri. Nimefika kabisa chuo pale karibu na 6B. Nikakutana na wadada wawili. Sawa, si mnasemaga tu wanaume ndo akili zao zimelatuka. Nilikutana na wadada wawili. Haleluya. Wadada wazuri kabisa kwa maumbo na kwa nje wako safi, very beautiful outside. Lakini mazungumzo niliyoyasikia wakiyaongea. My God. Niliyoyasikia wakiongea. Sasa nataka kukuonyesha kitu kimoja. Nilisikia sisi wanadamu Mungu ametupa malango ya fahamu. Kuna masikio, kuna macho. When you see something, when you hear something, it enters in you. Sasa inapaswa ile kitu kikija ndani yako kikutane na neno la Mungu ambalo liko strong kiwango cha kufanyaje, cha kureject hiyo information. Kikikuta uko weak, uko empty, nothing is there to meditate. Hicho ndio kinakuwa ni room na point of meditation. Tunaelewana watu wazuri wa Mungu? Kwa unaweza ukawa unatembea ukakutana na mtu unasema, "Ah, oya mwanangu, yani sijui, yani hivyo." Kwanza utakuta kwa mfano watu wanazungumzia labda terminology ya kwamba mwanangu, huwezi kukaa na mwanamke mmoja. Yaani wewe tu na pisi moja tu, hamna mwanangu, lazima uchanganye changanye nini. Sasa ukikutana na hiyo terminology, sawa sawa, when you meet with that mind, hiyo kwa sababu that is a mind. Yaani kuna watu ambao wana nini? Wana huo ufahamu. When that mind comes in you, ikikuta hakuna mind of Christ, you have not equipped yourself with the mind of Christ. You have not died to equip yourself with the mind of Christ. Nini kinachotokea? Unaichukua ile mind ndio inakaa ndani yako. Unaanza kuiprocess na kuifikiria. Unaweza kuwa ni mtu umeokoka kabisa, mwamini. Unasema kabisa ila kama sio kweli, ila kwa sababu hauna strength unachukuliwa. Tuko pamoja watu wazuri wa Mungu? Are we together, people of God? So neno la Mungu kwenye Wakolosai 3:16 anasemaje? Neno la Mungu na lijae kwa wingi wapi? Ndani yenu. Kwa namna ya kuua mawazo yako yasiwe mawazo ya kibinadamu ambayo ni mawazo ambayo hayatazaa vitu vya Mungu. Unapaswa kufanyaje? You must feed yourself with the word of God. You must feed yourself with the right doctrines. Neno la Mungu linasema siku za mwisho kutakuwa na walimu wa uongo. Kutakuwa na mafundisho ya kishetani, mafundisho mapotofu, mafundisho mabaya. Hayo mafundisho yote mabaya yatafanyaje? Yanakufanya mind yako au mawazo yako yasiyo yakafanyaje? Yasife katika vitu vya kidunia. Haleluya. Wakolosai sura ya 3 kuanzia mstari wa 5 hadi ule wa 10 anaeleza mambo mengi sana. Anasema vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi. Mambo ya tamaa, uchafu, matukano, masengenyo, vitu vyote hivi. Lakini napenda sana kuna mstari kama wa 8 pale anasema kwa habari ya mambo hayo nyinyi mlitembea zamani katika utu wa kale. Maana yake there is a old self and there is a new self. Ndio maana ukisoma kwenye ile Wakorintho wa pili 5:17 anasema tazama mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya. Maana yake ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya. Maana yake it is like something which happened to this person is strange. Do you know why it is strange? Kwa sababu anasema tazama mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Hivyo umewahi jiuliza hilo jambo? You are very fresh alive. Lakini neno la Mungu linasema ukiwa ndani ya Kristo umekuwa kiumbe kipya. Kile cha zamani kimeenda wapi? Haleluya. Tuko pamoja watu wazuri. Ndio maana when you receive Jesus Christ, Yesu ndo ambaye alikufa akafufuka. So when you receive Jesus Christ, you have performed a very very great stuff here on earth. Wewe umeshakufa na ukafufuka. Yaani kama unaye Kristo na wewe umefanyaje? Umekufa ukafanyaje? Ukafufuka. Tunakubaliana hilo jambo. Ukitaka kuthibitisha hili jambo, kwa sababu hii ni shule ya wokovu na natamani wanaosikiliza hili jambo wawe ni wanafunzi. Nakupa assignment. Kasoma Warumi sura ya 6 na Warumi sura ya 8, utaelewa ninachokizungumza. Tuko pamoja watu wazuri wa Mungu. Anasema kwa sababu ukisoma pale kwenye Warumi sura ya 6 anasema hivi, Dhambi itakuwaje na nguvu tena ndani yetu sisi ambao tumekufa kwa habari ya dhambi? So you have died to sin. Maana yake dhambi ikiwa na nguvu juu yako ni wewe unai entertain, jambo la kwanza. Au jambo la pili, haujijui wewe ni nani. Kwa sababu hiyo na yenyewe ni hatari nyingine. That's why the word of God says, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. So unaweza ukawa tunazungumza hichi kitu. Mtu yeyote ambaye ameokoka, mtu yeyote ambaye amefanyaje? Ameokoka, hawezi kumilikiwa na mapepo. You cannot be possessed with demons, but you can be oppressed. The same applies. Mtu yeyote ambaye ameokoka hawezi ukamilikiwa na dhambi, ila unaweza ukateswa na dhambi ukiwa haujijui kihalisia wewe ni nani. Haleluya. Tuko pamoja watu wazuri wa Mungu. Ndio maana mtu atakuwa na dhambi za sirini za mificho zinamtesa. Are we together? Because he or she has not known, has not understood yeye ni nani, hajafahamu kanuni chache. Nakumbuka for the first time Mungu anaanza kunifundisha hili jambo. Mojawapo ya jambo ambalo Mungu amewahi nifundisha mimi mwenyewe kibinafsi, tunasaga Roho Mtakatifu mwalimu wetu. Holy Spirit taught me this one thing. Ulikuwa mwaka karibia wa 2021 pale 2020. Mungu ndo alinifundisha for the first time kanuni ambayo iko kwenye Warumi 12 mstari wa kwanza. Anasema hivi, ndugu zangu ninawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iliyo hai. Miili yenu iliyo nini? Iliyo hai, iwe dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu. Hiyo ndio ibada yenu yenye maana. Nukta. Achana na mstari wa pili. Mstari wa kwanza, that was my point of interest. Ndugu zangu ninawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iliyo hai. So when your flesh is flesh and alive, mwili huu ukiwa hai, mwili ukifanyaje? Ukiwa hai kwa Mungu, utaona kila aina ya rangi ya tamaa na mambo yote. I'm telling you the truth. Sawa sawa. Yaani mwili wako ukiwa hai, utaona kila aina ya rangi za tamaa. Tuko pamoja? Ndio maana nasemaje, itoeni iwe dhabihu. When we speak about dhabihu, a sacrifice, hajasema offering, amesema sacrifice. Dhabihu it is something chenye uhai kinachotolewa. Zamani walivyokuwa wanatoa zile dhabihu zilikuwa kwa lengo la kuteketezwa. So when you give the revelation which God gave me, when you give your flesh as a living sacrifice, kwa sababu ni dhabihu iliyo hai, as a living sacrifice. When you give your flesh as a living sacrifice, maana yake ni kama umejitoa wewe sasa uwe bound to God. Na kinachotokea ni nini? Ukiweza kujitoa mwili wako kama dhabihu, ni sana mimi nikiamua kutoa dhabihu au sadaka nikampatia Mungu, nikimpa sadaka Mungu, iwe kwa mfano labda nikampa sadaka ya 100,000, nikimpa sadaka ya 100,000, unafikiri namna ambavyo Mungu atakuwa anaitumia ile 100,000, it is my concern anymore? No, it is her concern. So the same applies. When you give your flesh to God, when you give your mind to God, it is not your concern anymore how will you control your flesh, but it's God who will control your flesh. It's God who will start to make you move the way He wants. Ndio maana kila siku namna unavyochukua kufa ni pale ambapo unajidhabihu mwili wako. When you offer yourself, God, I offer my eyes, I offer my ears. Ayubu anasemaje? Nimefanya agano na macho yangu, nitamtazamaje mwanamke kwa kumtamani? Yeah? Sasa mtu wa Mungu, sio kwamba hutaona, ila unajua when you speak about kutazama ni tofauti na kuona. Kutazama is when you make a concentration on a matter. Yaani kutazama. Biblia inasema amtazamaye mwanamke kwa kumtamani, sio amuonaye mwanamke kwa kumtamani. Amtazamaye mwanamke. Kumtazama manake umezingatia. Haleluya. Umefanyaje? Umezingatia. Kiuhalisia ni kwamba kuona utaona huko duniani. Ulimwenguni mnayo dhiki. Ila jipeni moyo, mtafanyaje? Mtayashinda. Hatuombi tutolewe huko duniani. You are here as a light. So you are the light of the world. You must manifest your light so as the darkness can be surpassed. Tuko pamoja wajoli wa Bwana. Are we together, people of God? Hapa hapa ni hapa hapa. Kama wewe unasema tu nikimtazama mwanamke tu nikimwona tu Zamani. Sasa ukiambiwa ukahubiria makahaba. Yeah? Na sasa hivi kizazi tulichopo hahitaji useme niende Carnival Mafia ndo nikasema namhubiria kahaba. Hata ukiingia mtandaoni Instagram wapi, hata kama wewe hutaki, kuna watu wamesha posti matangazo yao yako sponsored. Tangazo lililo sponsored, mtu wa Mungu, linakuja hata kama wewe huja subscribe, hujafollow, linakujia. Aya, unasema mimi hamna. Upo umeingia tu Chrome. Na kuna watu hawajui hata kumute zile notification control simu zao. Kila muda zina pop up pale ads. Unakuta matangazo yaliyoletwa pale ni aibu kuyatazama. Unasema sasa umeona sasa ehe. Bali na hadi Facebook sasa niliwafunza wakati tunajifunza juzi about the wisdom of redeeming time. Lazima ujue upo kwenye majira na nyakati gani. You are in the days of evil. Yesu mwenyewe alisema kizazi hiki ni cha zinaa, ni kizazi chenye mambo maovu mengi. So they will entertain. Ndio maana siku nikawaambia hivi, ehe, wewe mtakatifu wa Mungu unataka kununua gari labda, mtumishi wa Mungu, unaenda kwenye matangazo ya biashara ambayo wanauza magari, unakuta wamemweka na mdada pale amevaa kichupi chake. Sasa unajiuliza, what does it relate kati ya tangazo la gari and that clothes? Hallelujah. That is to show you the kingdom that is operating there is the kingdom of darkness. So it's trying to pull you, to take you to the side. Kwa sababu ukitazama mwanadamu, ukiona mwanadamu, something enters in you. Yaani whatever you look upon, kuna kitu kinachoingia ndani yako. Haleluya. Tuko pamoja wajoli wa Bwana. Mbona watu mmekuwa serious sana? Haleluya. Nyosha mkono wako mmoja juu. Sema katika jina la Yesu. Ninakiri ya kwamba macho yangu yamefafanushwa, ufahamu wangu umefafanushwa kuilielewa jambo hili la kufa ili niishi na nilitimize lile kusudi ambalo umenipa katika jina la Yesu. Ninakiri ya kwamba neema yako inayowakomboa wanadamu wote imefunuliwa kwangu, imedhihirishwa kwangu na inanifundisha kila siku kukataa ubaya na tamaa za kidunia katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus Christ. The word of God says, hiyo neema ya Mungu, hiyo ni Tito 2:11 na kuendelea. Neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu imefunuliwa ulimwengu ili fanyaje? Itufundishe kukataa nini? Tamaa, mambo mabaya, ili tupate kuwa na haki, usafi na nini katika ulimwengu huu wa sasa. Pale kumbe ndo anapopapenda. Unajua kuna mtu kuzungumzia mambo ya holiness and other things, anasema ni watu wengine huko. Sasa katika ulimwengu huu wa nini? Wa sasa. Ulimwengu huu wa sasa ambao Yesu alisemaje? Ni wa kizazi cha zinaa. How do the people of God? Tuko pamoja watu wazuri wa Mungu. So when you die, ngoja niwaambie hili jambo. Ukifa, ukifanyaje? Ukielewa hii kanuni ya kufa ili uishi, umeshajipa uwezo wa kushinda mifumo ya kidunia. Any person who has died, who has learned the principle of dying to live, he has received a mystery to overcome every worldly system. Kwa sababu mifumo mingi ya kidunia itakushinda, itakumudu ukiwa chini ya utawala wake. Na mtu yeyote ambaye anaenda katika mwili, anaenda katika mawazo ya kibinadamu, ni mtu ambaye yuko chini ya mfumo wa kibinadamu, yuko chini ya mfumo wa kidunia. Na bila sababu ukiipenda dunia, kumpenda Baba hakuna ndani yake. Unataka kumpenda Baba, usiipende dunia. Namna gani usiipende dunia? Kusudia kufa. Decide to die. Hallelujah. Amen. Hey, grace is here. Hallelujah. Amen. Nera suba antalagadaba. Natamani tuishie hapa kwenye shule hii ya wokovu. Hallelujah. Thank you, Jesus. So you must die to do what? To live. Amen. Kufa ili uishi. Tumeangalia hilo jambo la msingi sana. Unakufa baada ya kuwa umeokoka, jambo la kwanza. Baada ya hapo unaendeleaje kufa? Unakufa kwenye mawazo kwa kujaa mafundisho na neno la Mungu, lakini pia unakufa kwenye mwili kwa kunidhamisha mwili wako kwenye maisha ya nini? Ya mifungo ya maombi. Haleluya. No, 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 sema imewapasa kumwomba Wala msifanyaje? Msikate tamaa. Haleluya. Kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. So you see there are many principles there. So God bless you so much for following up this first session. Tutaendelea na session nyingine baadaye. Tutakuwa tukijifunza about the impartations, the law of impartation. Hallelujah. Yeah. God bless you. Shalom, shalom.